Unajua, wakati nimekaa pale nilikuwa na tafakari wasemaji wa Injili hawa wa Kisabato. Unajua, mtu ukiwa umesoma unamwangalia anayesoma au anaeleza anachoongea hapa, hii mada anaijua au haijui. Nilichogundua hapa, hawa Injili hawa wahubiri wa Sabato wanamshusha Yesu gredi, na hii ni kesi ya jinai kwa Mungu. Nisikilizeni vizuri nyie wa Kristo na nyie Waislamu, na mwaka wa 38 huu mimi nimekaa hapa, huyu anasema, huyu katoka Kenya, anasema anakuja kunifundisha mimi Kiswahili. Sasa nataka nyie mlikaa hapa mjue kati ya mimi na yeye anayejua Kiswahili nani. Mimi wala siendi mbali. Tito 2:13. Alafu muone anayejua Kiswahili kati ya yeye na mimi nani, na kuachieni nini exercise na kupenda. Soma hiyo.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na matukufu ya ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa, safi. Na nani? Biblia inasema Yesu ni Mungu, yeye anasema ni mtoto. Haya, yeye na mimi anayejua Kiswahili nani? Wewe, Biblia inasema nye wa Sabato, Biblia inasema Yesu ni Mungu. Ndacha na wenzie wanamtoa kwenye ungu, wanamleta kwenye mtoto. Maana yake nini? Wanamtoa kwenye uwaziri, wanamnyang'anya kila kitu mpaka ubunge wa kuteuliwa. Yaani wanasema Yesu ameteuliwa na Mungu mwanae. Sasa mje mtueleze hapa, Yesu gani mtoto, Yesu gani Mungu? Au kama alikuwa twins mapacha, mtuambie. Yesu amesoma, si amesoma kitabu hapa cha maisha Muhammad?
Naam.
Si anasema sijui viumbe wote wana wa Mungu, maisha ya watakatifu 400 na sikilizeni nyewe wa Sabato, sikilizeni maisha ya watakatifu, na Waislamu sikilizeni, inasemaje?
474. Jambo kuu jingine lilotukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitishwa kwa mtaguso mkuu mjini Nisea, Uturuki
Safi. Uliitwa mkutano Uturuki
mwaka 325.
Mwaka wa 325.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote
Hiyo kote dunia nzima wajumbe waliitwa
za dola ya Roma kukutana mahali pamoja.
za dola ya Roma Safi.
Fundisho kuu lililotangazwa hapo
Fundisho kuu lililotangazwa hapo ni kwamba ni nani?
ni kwamba Yesu Ni mwana wa pekee wa Mungu Baba,
Alafu
mwenye hali moja na Baba, akiwa Mungu kweli, akiwa mtu kweli.
halafu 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 kweli,
Walitangaza pia Bikira Maria Ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu.
kwamba ni nani? Biblia nzima from Genesis to Revelation, Biblia zote za duniani, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible, hakuna mahali Yesu, hakuna mahali popote Mariamu alimwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Anayejua mtoto ni mama, sio Nacha wala sio nani. Kina mama nyinyi wa Kisabato ndio mnajua watoto wenu nani huyu mtoto, iwe kwa kumwita jina au kwa kumzaa. Azae Mariamu, Yohana aseme ni mwana wa Mungu. Alitoa mahali yeye. Mariamu amjui baba mtoto. Tunauliza Biblia, we Biblia mbona unatuchanganya? Yohana 1:45.
Na 1:40
1:45.
Na mnasema
Inasemaje?
Yohana 1:45 inasema Filipo akamwona Nathanaeli
Na Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia,
akamwambia, tumemuona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu
Yesu mwana wa Yusufu,
mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
mtu wa Nazareti.
Yesu ni mtu wa Nazareti, mwana wa Yusufu, na Wakristo wote wanakubali Yusufu ndio aliyemchumbia Mariamu.
Mwana wa Yusufu.
Mnamnyang'anyaje mtoto Yusufu kumpa Mungu?
No.
Yaani nyie mnatakiwa mshtakiwe. Yaani nyie mnatakiwa muingie kwenye kosa la jinai. Mnamnyang'anya mwenye mtoto, mnampa mwingine. Yaani mnamnyang'anya Yusufu, mnamwambia huyu mtoto wa Mungu. Inna lillahi. Umeona alivyoongopa hapa 3:16, sikuachi. Soma hiyo aya 3:16 Yohana.
16. Kwa namna jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Sikiliza andiko. Kwa maana jinsi hii Mungu
penda ulimwengu,
subiri, nafundisha Kiswahili. Mungu aliu. Maana yake hapa kuna msemaji anasema Mungu aliupenda, sio Mungu mimi niliupenda. Ingekuwa ni kauli direct speech from Allah au kutoka kwa Allah, lakini kwa jinsi hii Mungu ali. Nani anasema Mungu ali? Aliyesema Mungu aliupenda ulimwengu. Endelea.
hata akamtoa mwana pekee ili kila mwamini asipotee.
Subiri. Anasema umwana wa pekee. Wakristo wote duniani, Wasabato, Walutherani, wote wamefundishwa namna ya kusali. 6:9 Mathayo. Soma.
Na 6:9 Mathayo, nanyi msalipo semeni hivi,
Nanyi msalipo salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Kwa nini Yesu awe mwana wa pekee wakati nyie ni watoto wa Mungu? Kwa nini mnamsingizia Yesu mwana wa pekee? Yesu mwana wa pekee. Mngesema Yesu ni mwana pekee kwa kuzaliwa, hana baba, tungekubaliana. Kwa maana hiyo hata Adamu ni mwana wa Mungu wa pekee kwa sababu alikuwa hana baba wala mama. Kwa maana hiyo sisi ni watoto wa Mungu wa pekee kwa sababu baba na mama walikutana. Yesu huko aliko, hata sisi anasema ni watoto wa Mungu wa pekee kwa sababu tumezaliwa na baba na mama. Yeye kazaliwa bila baba. Umeona wapigiwa makofi, mimi naeleweka eh? Umeona eh? Mmeona navyoeleweka eh? Kwamba kumbe wanakubali. Niendelee. Nafikiri kumbe wote mmeona nilivyosema. Mngesema Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee kwa sababu alizaliwa bila baba. Inawezekana ndio wanasema 36:9 Yeremia
Naam, 31
9 Yeremia.
31:9 kitabu cha Yeremia inasema hivi,
Fatisheni kwenye Biblia zenu wote.
watakuja kwa kulia
Wanakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Naam, safi safi.
Maana
Maana
mimi ni baba wa Israeli
Mungu anasema mimi ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ni nani? Yesu atakuwa wangapi? Nye, Yesu anakuwa wangapi? Mungu anasema ana mtoto anaitwa Efraimu wa kwanza. Yohana anasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Wa pekee anakuwa wangapi? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri. Alifuata siku moja Yesu akaambiwa, tuambie wewe, yule aliyekufumbua macho ni nani? Kipofu akasema ni nabii. Nakuulizeni hapa kwenye hawa kuna kipofu hapa?
Kipofu anasema Yesu ni nabii, wanayeona wanasema ni mwana wa Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sawa. 6:3 Marko.
Naam.
Hiyo hawezi kuitoa 6:3. Hii ya msomewi, hii ya msomewi.
Hii 6:3 inasema, 6:3 Marko inasema huyu si yule seremala
Marko inasemaje? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao?
mwana wa Mariam na ndugu yao si ni Yakobo?
Kumbe Yesu ana ndugu anaitwa Yakobo. Huyu mwana wa Mariamu. Huyu Yesu si yule seremala. Sasa mkisema mtoto wa Mungu seremala, na Mungu anakuwa nani? Wakapiga makofi hawa. Mnajua kuna mitego mingine msiingie. 7:1 Ibrania, alafu kidume na kaa. 7:1 Ibrania, nafanya conclusion.
Naam, inasema kwa maana Melkizedeki huyo
Inasemaje? Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
safi safi, akambariki, ambaye huyo alikutana na Ibrahimu akagawiwa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Nani?
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Ni nani? Ni nani? Kwanza ni mfalme wa haki, tena tena ni mfalme wa Salemu.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Maana yake kwanza,
Hana baba,
first, hana baba.
hana mama,
Second, hana mama,
hana wazazi,
hana wazazi,
hana mwanzo wa siku zake
hana mwanzo wa siku zake.
wala mwisho wa uhai wake.
Mkisema Yesu ni mwana wa Mungu, na huyu
Allahu Akbar.
mnasema Yesu mwana wa Mungu ana mama, huyu mama hana baba, hana wazazi, hana mjomba, hana siku zake za kuzaliwa wala za mwisho.
Baba hana.
Huyu naye mnampa cheo gani? Haleluya.
Takbir.
Mathayo 1:1.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Subiri. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mungu hana ukoo.
Ni kweli.
Endelea.
Mwana wa Daudi,
Wa nani? Mwana wa Daudi. Halafu wa nani?
mwana wa Ibrahimu.
Haya, wa Kristo. Yesu ni mwana wa Daudi, Yesu ni mwana wa Ibrahimu, Yesu ni mwana wa Mungu. Mtajua wenyewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.